Wakizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, wamesema licha ya uchovu bado kikosi hicho kipo katika hali nzuri na wana uhakika wa kupata alama tatu hapo kesho.
Nafikiri mechi ya kesho swala zima mchezo utamuliwa katika swala la freshness la wachezaji. Tumekuwa na michezo miwili alafu na safari ndefu, kwa hiyo na ukiangalia kwamba mchezo kesho unachezwa saa 8, kwa muda ule wa kupumzika umekuwa hafifu kadri tunavyoenda, na hata ukiangalia fixture yenyewe ilivyo, michezo imefuatana sana. Kwa hiyo lazima tuwe tunapokezana uzito wa hii michezo.
Niaba ya wachezaji, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, tukizingatia fatigue ya safari ambayo tumetoka jana, tumefika jana usiku, kwa sababu ukiangalia aliyopita tumeweza kuruhusu pointi 6 ambazo kwetu sisi sio nzuri, lakini kwa wachezaji sisi tuna focus mbele kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Maandalizi yamekamilika. Tulikuwa Mwanza takriban siku 2, tumefanya recovery vizuri na tumekuja Geita hapa tumetrain siku moja na wachezaji muda mwingi wamepata mapumziko. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Na hizi ni tambo za maafisa habari wa vilabu hivyo kuelekea mchezo wa kesho.
Bahati mbaya kabisa sina hakika kama Mbogomaji anaweza kufurukuta kwenye mashimo ya dhahabu. Actually labda kama tutakuwa hatuna moko, lakini vinginevyo sioni kama usalama wake upo. Ninachokitazama alama tatu kesho, hana haja ya kuondoka nazo. Tuna kila sababu ya kushinda.
Na tunawaambia tena wachimba madini, huwezi kwenda kuchimba madini kama ujala. Tutayarisha mchele wa Mbarali, waende wakachimbe madini. Kwa hiyo na imani kwamba watapokea atakachowapa kesho ambacho ni kipigo mbele ya uwanja wao.
Afisa habari wa Geita Gold FC Samuel Dida anatoa utaratibu wa viingilio.
Tumefanya viingilio rafiki. Viingilio ni shilingi 2000, shilingi 3000 kwenye ile jukwaa la pembeni, lakini pia 5000 kwenye ile jukwaa kubwa. Na tiketi tayari zimekwisha kuanza kuuzwa kwenye vituo vyote ambavyo tumeviainisha kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru.